Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump kwa mara nyingine tena amesisitiza kuwa Marekani itachukua udhibiti wa ukanda wa Gaza alipokutana na Mfalme Abdullah wa Jordan katika ikulu ya White House siku ya Jumanne. Ulikuwa ni mkutano wao wa kwanza tangu Trump atangaze pendekezo lake la kuchukua eneo hilo na kuwahamisha Wapalestine milioni 2 katika nchi nyingine za eneo hilo ikiwemo Jordan. Mapema wiki hii Trump alipendekeza kuwa anaweza kuzuia msaada kwa Jordan na Misri isipokuwa wakubali kuwachukua Wapalestine hao kutoka Gaza. Jordan, mshirika mkuu wa Marekani katika Mashariki ya Kati, tayari ni nyumbani kwa mamilioni ya Wapalestine na imekataa pendekezo hilo. Mfalme Abdullah alisema baada ya mkutano wao kwamba msimamo thabiti wa Jordan ni dhidi ya kuhama kwa Wapalestine. Lakini akizungumza na waandishi wa habari kutoka ofisi ya Oval, huku Mfalme Abdullah akiwa ameketi upande wake wa kulia, Trump aliashiria hatabadili wazo lake ambalo lilizua shutuma za kimataifa alipozindua wiki iliyopita. "Tutaichukua, tutaishikilia, tutaienzi," alisema kuhusu Gaza. Trump alidai kuwa ajira nyingi zingeundwa katika eneo lote ikiwa Marekani itachukua eneo hilo lililoharibiwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.